Klinzy Baraza ni jamaa ambaye ni askari na aliweza kupiga risasi mask vendor pale wakati wa maandamano, na Klinzy Baraza aliweza kujipata peke yake kwenye court na alikuwa yuko peke yake, hakukuwa na politician yoyote na hakukuwa watu ambao walikuwa wakimshangilia. Kwa nini aliweza kumuua Boniface Kariuki? Na watu wengi walikuwa wameweza kusema, oh, rais ataweza kumsaidia, oh, sijui nini, watu wataweza kuingilia pale, CS Murkomen ataweza kuingilia pale na aweze kuachiliwa, lakini ameweza kukua kona cha amechajiwa na mada na ameweza kuenda pale gerezani sasa kwa peke yake. Nchini Kenya watu pia walichukua ile controversy sana ambayo imekuwa ni ya William Samoei Ruto akisema watu wapigwe risasi ya mguu. Ikisemekana watu wanasema utapiga mtu risasi lakini utasimama peke yako kama Klinzy Baraza pale, na utaweza kukua ni wewe peke yako utaweza kuchajiwa na kila kitu. Na tukiona kwa kweli hawakuweza kusimama pia na Klinzy Baraza, manake sheria ni sheria. So tunawasihi polisi wetu, wakati mko kazi, tunawapenda sana na msiweze kufanya kitu ambacho ni kitu ambayo ni ya kujichukulia wewe unasema mtu fulani nitamfanya hivi, mtu fulani nitamfanya hivi, manake kamera ziko, CCTV ziko, na pia mjiangalie, mko na familia zenyu na familia yenyu wakati umeingia jela hakuna mtu ataweza kushughulikia familia yako. So polisi wetu hapa wa Kenya tunawasihi kama Black Mind Production, mdumishi amani na msiende kufanya kitu ambayo ni ya kuambiwa baadaye inakusababisha unaenda jela ukiwa wewe peke yako. Type kwenye comment section tuambie, Klinzy Baraza alikuwa anahitaji usaidizi ama hakuwa anahitaji usaidizi? Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.